Mheshimiwa, kwa majina anaitwa Elena Sanga, ni mkazi wa hapa Karasha. Mimi hapa nilipo na kero mbili.
Karasha oye! Haya, twendeni tusikilize tumalize.
Mimi hapa nilipo na kero mbili. Kero yangu ya kwanza ni hao wanaochezesha hizi PS hizi.
Ndiyo mama.
Watoto wetu wanafanya kazi ya kutuibia hela ndani.
Wanaochezesha PS.
Alafu ukiwaelekeza jamani, tunachokiomba hawa watoto mkiona wamefika hapa, muwafukuze.
PS ni nini lugha nyingine?
Ni kamali, ni aina mojawapo ya kamali.
Ah, PlayStation si kituo. Ndani yake kuna michezo inayochezwa, ni kamari.
Kuna michezo ndio. Alafu sasa ukiuliza ina maana humu ndani humu mnamochezesha
Yanaitwaje? Ndio, yanaitwaje lugha yake inayotumika hii? Mabonanza hayo.
mabonanza ndio ni kamali hiyo.
Kamari ndio, ehe.
Ndio. Ukiwauliza kwa nini hawa watoto wadogo mnawaruhusu waingie humu ndani, wanakujibu kama umeshindwa kumlea mtoto wako utajua mwenyewe. Na kero yangu mimi ya pili ni hawa wauza vyuma, wanaonunua vyuma. Watoto wanaingia ndani wanatubebea sufuria, wanatubebea ndoo, kiasi kwamba mimi mama siwezi kwenda chooni, siwezi kwenda wapi, na ndoo nje, inabidi nilinde ndoo, nishindwe kwenda kufanya kazi zingine. Umekinga maji ya mvua, mtu anamwaga maji anaondoka na ndoo.
Sawa mama.
Yaani mimi mkuu, ingekuwa kama hapo njiani nikukufikia kwa urahisi, haki ya Mungu ningetembea kwa mguu nikufikie. Tunaomba tusikize hichi kilio.
Pole. Nimekufikia mimi mwenyewe mama, kuondolea usumbufu wa kunifuata wewe.
Ndiyo, tusaidie.
Mimi nimekuja mwenyewe huku mtaani.
Tunaomba utusaidie.
Asante mama.
Watoto hawaendi shule, wanafanya hizo hizo kazi.
Asante sana, nimekusikia mama. Lakini pia kuna hoja ile ya watu ambao wanauza vyuma vya kavu, lakini pia yale manini yale yanaitwa makamari. Hii hoja imekuwa ni kilio kikubwa sana cha wananchi. Upo utaratibu wa kisheria wa usajili wa yale madudu. Wanatakiwa kuwa na leseni kwanza za biashara ambazo zinatolewa na halmashauri, si ndio? Lakini kuna leseni inayotolewa na bodi ya michezo ya kubahatisha ambayo inawapa mamlaka ya kuendesha shughuli zile. Lakini hali kadhalika kuna maeneo maalum ambayo wanatakiwa kuyaweka yale madude, sio kila sehemu. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba unaweza kukuta kwenye fremu ya biashara nje kuna nini? Kuna bonanza wameweka. Kuna eneo lingine kwenye makazi ya watu bonanza limefanya nini? Limewekwa. Kwa hiyo maeneo ambayo hayaruhusiwi kuwekwa mabonanza, mabonanza yametapakaa kila sehemu. Utaratibu huo ni kinyume na sheria ya uendeshaji wa michezo ile ya kubahatisha, kwa sababu sheria inataka yawekwe kwenye maeneo maalumu. Kwenye ile sheria ikiwemo katika maeneo ya namna gani? Nani ambaye anahusika na usimamizi wa hiyo hoja? Yuko wapi? Wote nyie hamjui utaratibu wa usimamizi wa mabonanza. Kuna maeneo yale ya maeneo sio tuseme sio ni maeneo ya baa zile kubwa sio zinaitwaje, lakini kwenye sheria imeainisha kuna yale maeneo ya baa zile kubwa, lakini sio maeneo ya fremu za biashara, sio maeneo ya makazi ya watu, sio maeneo ya nyumba za ibada, sio maeneo karibu na shule, wala sio maeneo ambako kuna mikusanyiko ya watu ambao hawahusiki kwenda kwenye nyumba za starehe. Kweni kwenye maeneo yale ambako ni kwenye maeneo ya mabaa, tena zile baa sio hizi ndogo ndogo ambazo zinawekwa tu kwenye uchochoro, hapana. Ni yale maeneo maalum ambayo sheria imeelekeza. Kwa hiyo sasa hiki kitendo cha haya mabonanza kuwekwa katika kila eneo, mwisho wa siku watoto wetu wanajiingiza kwenye uchezaji wa mabonanza, na ni kweli wengine kwa sababu wanataka fedha za kwenda kucheza wamegeuka kuwa wadokozi kwenye nyumba zetu. Sasa nielekeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tengeneza timu ya watu kuweza kupitia, ikiwezekana ita watu wa, tutaupatia mawasiliano watu wa bodi ya michezo ya kubahatisha, na ikiwezekana hilo katibu tawala wa mkoa tulifanye kwa mkoa mzima. Tuwasiliane na watu wa bodi ya michezo ya kubahatisha waje wafanye operation ya kukamata na kukusanya mabonanza yote yaliyoko katika maeneo ambayo hayaruhusiwi kwa mujibu wa sheria, wayaondoe. Nakumbuka wakati niko mkuu wa wilaya ya Gairo Tulifanya hiyo operation, ilikuwa hivi hivi kwenye ziara tunakwenda, wananchi wanalalamika. Tuliongea na watu wa bodi ya mchezo wa kubahatisha, wakafika pale, nikawapatia wajumbe wangu wa kamati ya usalama wilaya, wakafanya operation wilaya nzima. Tulikusanya mabonanza mengi ambayo yalikuwa yapo katika maeneo ambayo hayaruhusiwi, lakini tulikusanya mabonanza mengine ambayo hayajasajiliwa. Kuna mengine yanaendeshwa huko lakini hayajasajiliwa wala hayafahamiki. Kwa hiyo yawezekana pia kwenye wilaya zetu yako mabonanza ya namna hiyo. Kwa hiyo fanyeni utaratibu, watu wa bodi ya michezo ya kubahatisha waje kufanya operesheni waweze kudhibiti uendeshaji holela wa mabonanza. Tunataka kudhibiti maadili ya watoto wetu.